Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, Sheikh Sharawi rahmatullah alayh leo anatufundisha hikma hii, anasema, na hii bila shaka ametoka katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana haya aliyotaja hapa. Anasema, ma dumta tanam duna muhaddiat watastayqidh min naumika la yuqidhuka alwaja وتقضي حاجتك دون أن يكشف عورتك أحد وتمشي على قدميك لا يقعدك العجز فأنت ملك من ملوك الدنيا فقل الحمد لله. Sheikh Sharawi rahmatullah alayhi anasema, ma dumta tanam duna muhaddiat وتستيقظ من نومك لا يوقظك الوجع وتقضي حاجتك دون أن يكشف عورتك أحد وتمشي على قدميك لا يقعدك العجز فأنت ملك من ملوك الدنيا فقل الحمد لله. Na maana maneno haya anasema Sheikh Sharawi rahmatullah alayh, ma dumta tanam duna muhaddiat, ikiwa wewe unalala bila vidonge vya kukulaza vya kupata utulivu, tranquilizers na sedatives hizi na sleeping pills, ikiwa unaweza kulala bila ya muhadiat, bila madonge ya kukulaza, watastayqidhu min naumika la yuqidhuka alwaja, na unaamka kutoka na usingizi wako mnono mrefu, halikuamshi, yani huamki kwa magonjwa au kwa maumivu, hayakuamshi maumivu, la yuqidhuka alwaja, hayakuamshi maumivu. Watakdhi hajataka, na unafanya haja zako zote, unakwenda huku na kule, unarudi huku na huku. Watakdhi hajataka, unatekeleza haja zako zote, duna an yakshifa aurataka ahad, bila ya mtu yoyote kukuona utupu wako. Yani bimaana kwamba unafanya haja zako zote bila kutikiswa na mtu au kutishiwa na mtu, yani bila ya kujikashifu nafsi yako na kuonesha udhaifu wako, yani unafanya mambo yako yote kwa usalama. Na akasema pia, watamshi ala qadamaika la yaq'uduka al'ajz, na unakwenda kwa miguu yako hakutii ulemavu ule utu uzima wako. Kwa hivyo ukiwa yote haya unayo ya kheri haya, fa anta malikun min muluki dunia, basi ujue mfalme katika ufalme wa dunia. Katika ufalme wa duniani wewe ni mmoja pia, kwa sababu unamiliki vilivyokuwa muhimu sana, hata wafalme wengine hawamiliki. Na haya maneno mazito sana haya, tukitizama Mwenyezi Mungu anapohimiza Makureshi wasali, akawaambia liilafi Quraish ilafihim rihlata shitai wasaif, ili muendelee na safari zenu, safari za siku za joto na siku za baridi, kwenda kaskazini wa Arabia na kusini, na kwenda mpaka Sham na kwenda mpaka Yemen kwa kufanya biashara zenu. Ilafihim rihlata shitai wasaif, katika rihla zenu, trip zenu za kibiashara, yani mnakwenda kwa amani, watu mijizi ya njiani hakuyujumuni, mnakwenda mkirudi kwa salama na amani. Rihlata shita wasaif falyabudu rabb hadha albayt, basi wamwabudu Mola Mungu wa nyumba hii iliyokuwa ndo sababu nyinyi hamgusi huko tokea zama za Abraha na matembo yao walipokuja, wakaja tena na Babil na kuwapiga wakafa wote, fajaalahum kaasfi maakul. Basi tokea dakika ile kwa mijizi ya njiani yote wakijua watu Makureshi hawa wasije wakateremkia Tayr Ababil hapa, wanaogopa na kwenda kwa salama na amani. Ni Mungu wa nyumba hii, basi wawe muabudu Mungu wa nyumba hii. Falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju', aliwalisha wakati watu wana njaa wamepata vyakula. Wa amanahum min khawf, na akawapa amani wakati watu wako wengine na hofu, wanaogopa katika misafara yao. Mambo mawili haya, matumbo yameshiba, unalala kwa salama na amani.
Halafu ongezea na siha ya mtu kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yenye kueleza maneno haya. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema nini? Man asbaha minkum aminan fi sirbih muafan fi jasadihi indahu quta nafsi quta yawmihi indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha. Na maana maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeyote anayeamka, ayuha almu'minun, enyi waamini mlioamini, yeyote anayeamka asubuhi akajiona kwamba yeye aminan fi sirbihi, yuko katika amani. Fi sirbihi wametafsiri maana ya kwamba katika nyumba yake, fi nafsihi, fi jamaa wanaoishi pamoja naye, ahlihi wa iyalihi, ahli yake na watoto wake na majirani na jamii yote pamoja. Na wengine wakasema fi sarbi, sarbi yani bimaana pia fi baitihi. Na kwa hivyo muafan, akiwa yuko katika uzima kabisa, fi jasadi, kiwili chake, ikiwa nje au ndani, moyo wake uko msafi, imani yake sahihi, hana ugonjwa, hana mapresha, hana sukari, hana kuogopa hofu, hana wasiwasi wa ibada yake, imani yake. Kwa hivyo anasema katika hadithi hii, indahu qutu yaumi, indahu qutu yaumi, naye anayo chakula chake cha siku ile. Basi mtu huyo fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, kama kwamba amemiliki dunia yote. Hizat lahu dunya bihadhafiriha au bitamamiha, kwa ukamilifu. Walhadhafir bimaana aljawani, pande zote amezimiliki yeye. Au biqila alaali, yani wahiduha, yeye peke yake pia, bihadhafiriha, yeye peke yake amemiliki dunia. Hidfar au hudhur, maana fakaannama utiya dunya biasriha, kama kwamba amepewa dunia yote iko mikononi mwake. Hivi ndivyo maana hadithi. Ukishakuwa nasiha, ukishakuwa katika utulivu na amani na imani yako pia katika dini yako, na unaweza kumwabudu Mwenyezi Mungu ukahisi raha, basi umemiliki kila kitu, kila kitu. Unalala ukiamka, hutumii vidonge, hutumii madawa, unatekeleza haja zako, humwogopi mtu. Ikiwa ibada zako, ikiwa kutafuta maisha, unakwenda na ukirudi. Uzee haujakuweka ukawa huwezi kwenda, basi wewe mfalme, malikun min muluki dunia.